Ala shabi, ni vile vile ni juu ya kijana, an yahdhara min at-taqlidi al-ama, achukue tahadhari asije akafuata mambo kwa upofu, akawa yeye anafuata tu, akawa anafuata tu. Hapana, kuna mambo ukifata kwa upofu, sio kuna mambo ukifata tu mambo ukifata kwa upofu, basi jue mambo hayo yatakutoa katika utu wako, mambo haya yatakupambanua wewe kaka katika utu. Wakad nahana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika ametukataza sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam ani tashabuhi bilkufari, kujishabihisha na makafiri. Faqala, akasema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejishabihisha na kaumu ya watu waliokuwa makafiri, fahuwa minhum, basi na yeye atakuwa ni katika wao, na yeye atakuwa katika wao. Na atakayejishabihisha na watu ambao kwamba waliokuwa nafiki, na yeye atakuwa katika wao, kama ilivyokuja katika hadithi rawahu Abu Dauda, alikuwa ameisimulia Abi Daudi. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallama ametutahadharisha kwamba tusifate mambo ya upofu, kiupofu upofu tu. Na ndio maana alimuona Ali bin Abi Talib, yani najitahidi kukata, kwamba amevaa nguo mbili za rangi ya manjano kama zilizokuwa zimetiwa rangi kama vile ya zafarani. Faqala la, akamwambia inna hadhihi min thiyabi lkufari, kwa hakika hizi ni katika nguo za makufari. Fala talbasha, usizivae. Rawahu Muslimun, hadithi ameisimulia Imam Muslim. Hii yote maana yake nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha kwamba tusifate tu mambo katika vivazi, katika mwenendo na katika kutafuta riziki, njia za kutafutia riziki na katika mambo mengineyo.